Hello, habari zenu guys, mambo zenu, mkoje na hali, mwajisikiaje? Mko salama? Mimi niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu na wakaribisheni sana katika darasa hili pendwa, na utapata kujifunza kitu ambacho hukuweza kukijua hapo mwanzo. Je, unateseka na tatizo la hofu na uoga? Na hofu na uoga ambayo nazungumzia hapa ni tatizo la hofu na uoga ambalo ni mwendelezo. Yaani huoni kitu chochote ambacho kinakutisha ama kitu chochote ambacho kinakufanya upate uoga, lakini unakuwa unapata hofu, unapata uoga, na wakati mwingine unashindwa hata kusimama mbele za watu, moyo unaenda mbio, unakosa amani, na wakati mwingine tu unaweza ukawa nyumbani ukaanza kuona hiyo hali na kujia. Umekwenda kupima hospitalini, ugonjwa huonekani, moyo uko vizuri, huna tatizo lolote lile ambalo linakusumbua la pressure ama matatizo mengine yoyote, madaktari wanakuambia uko sawa kabisa. Sasa wewe tiba yako itakuwa ni hii ambayo nitakuelekeza hapa kwa siku ya leo. Inawezekana umevamiwa na kiumbe ambaye ni mbaya, ambaye anakusumbua. Inawezekana akawa wa kutumiwa, au inawezekana alikuvaa tu mahala popote ambapo ulipita, vile ambavyo yeye aliona kama ni kero kwake. Ninazungumzia mfano, kuna baadhi ya watu wanaenda tu sehemu ambayo labda kuna miti wasiojua, anaenda kujisaidia, ama anaenda kwenye vyoo asivyovielewa, anaenda kupiga kelele, kufanya nini, kitu ambacho sio kizuri. Unaweza ukavamiwa na kiumbe yoyote yule ambaye mbaya, basi pengine inakuwa ni kama vile anafanya kama adhabu kwako. Kitu cha kufanya, utaandaa moto, na moto wako itatakiwa uwe kama hivi ambavyo unauona hapa. Kitu cha pili ambacho itatakiwa uwe nacho, itatakiwa uwe na maji kama hivi unavyoyaona. Hakikisha maji yako yanakuwa masafi, kwa sababu haya maji baadaye tutayatumia kunywa. Hivyo itatakiwa utafute maji ya kunywa ambayo yamechemshwa yako vizuri, ili usiweze ukapata matatizo ya tumbo. Kitu kitakachofuata, hakikisha iwe siku ya Alhamisi na iwe asubuhi kabla jua halijachomoza. Yaani unakuwa unategea ule muda ambao unaanza kuona linakuwa linachomoza kwa mbali. Utaweka jinga lako la moto kama hivi ambavyo unaona hapa kwa skrini ambavyo ilo jinga la moto linaweka. Na wakati unaweka ili jinga la moto, unapoweka kwenye maji, kutakuwa kuna mlio fulani pindi tu pale ambapo unatumbukiza ili jinga katika maji, utaanza kusikia linapiga kelele kama linapoa. Basi wakati hapo linapoa, zungumza wewe vile unavyotaka, taja majina yako wewe matatu, la kwako, la mamako na la baba yako. Kama hujui, unaweza ukataja majina mawili tu ambayo wewe unayajua na unayatumia. Taja mara tatu, mimi fulani fulani, mimi fulani fulani, mimi fulani fulani. Kama ambavyo ili jinga la moto linavyozima na kupoa, basi na mimi na kwenda kuzima hofu, uoga. Nataka niwe mtu wa kujiamini, kuwa na nguvu. Nazima kila kitu ambacho kinanifanya niwe na pressure ya kama moyo ama kujisikia vibaya, moyo kwenda mbio bila sababu. Nazima jinsi linavyozimika, basi na mimi nakwenda kuzima hiyo hali nipate kupoa kama ili jinga ambavyo linapoa. Elewa. Kwa hiyo utaongea vile vyote ambavyo vinakukera wewe na utasema vikome kama ambavyo lilivyotulia na kupoa kabisa. Basi na mimi nikawe hivyo. Kama ambavyo ili jinga la moto ni kali sana, lakini halina jeuri kwenye maji, basi hata mimi haya maji nitakavyokunywa, kile ambacho niko nacho katika mwili wangu kikapate kukoma na kutulia.
kabisa, ili niweze kuishi kwa amani na niendelee vema na maisha yangu. Ili zoezi utalifanya ni mara moja tu, wapenzi wangu, sio kwamba utalirudia. Kama kutakuwa kuna hali fulani unaona kwamba ilipoa lakini inakuwa inajirudia, unaweza ukarudia hata mara tatu, lakini huwa ni mara moja tu. Kumbuka ni siku ya Alhamisi. Kwa siku ya leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine na bye bye.